Bana, habari ya wakati huu tena. Leo ni posti juu ya posti, tunatuma juu ya kutuma, lakini leo zaidi zaidi ni michezo na taarifa ambayo nataka nikufikishie hii leo, mpenzi wa soka ama yule ambaye ama wewe ambaye unapenda michezo kiujumla, yani isiwe soka, iwe ni basketball, iwe ni volleyball na football pia na michezo mingine mingi. Kuna taarifa njema kwako, pengine hutapenda kuisikia, ni vizuri, lakini naamini utatamani kuisikia. Yes, kumekuwa kuna tetesi nyingi sana kuhusu Feisal Salum Abdallah, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Nyota wa kimataifa eh? Okay, good. Ni nyota wa Azam FC na mchezaji professional wa Tanzania ama raia wa Tanzania mzaliwa wa Zanzibar. Jamaa amewahi kucheza Yanga, kuna wakati fulani mambo ya kwenda sawa akajiunga Azam FC ambako huko hajapata mafanikio makubwa sana. Zaidi zaidi ni tuzo za man of the match, labda na lile kombe ambalo alilibeba ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambayo alicheza na APR kama sijakosea kule Rwanda. Ilikuwa ni mechi fulani tu kama bonanza fulani, wakabeba lile kombe kama sijakosea. So Feisal ukiachana na hicho, hana mafanikio makubwa akiwa na Azam FC. Tuelewane vizuri hapo, hana mafanikio makubwa akiwa na Azam FC. Tuelewane vizuri hapo. Kwa hiyo taarifa ambazo zimekuja jioni leo ni kwamba Young Africans tayari wamekubaliana kila kitu na mchezaji, wamekubaliana kila kitu na mzazi wake, na inasemekana kwamba mzazi wake ambaye ni mama yake na Feisal ndiye ambaye alikuwa analeta ugumu kwa sababu alikuwa anakumbuka matukio yale ya nyuma. Kama unakumbuka wakati Feisal yuko Yanga alibuka mambo mengi sana, mpaka kuna wakati mama yake mzazi akawa anahusishwa kwenye ile sekeseke, lakini mwisho wa siku Feisal akajiunga na Azam FC. Kwa hiyo inasemekana kwamba Young Africans tayari wamemalizana kila kitu na mchezaji na wameahidi kumlipa angalau milioni 40 kwa mwezi, lakini pia wamemwahidi nyumba na mambo mengine mengi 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 mengi. Kwa hiyo issue ya Feisal Salum Abdallah iko hivyo, lakini kuna vilabu vingine ambavyo vimeonyesha interest kuhitaji saini yake, lakini bado Young Africans wanaendelea kusimama kidete, kusimama juu, kwa sababu wao walipeleka ofa yao mapema na walimalizana na mchezaji mapema kabisa. Vilabu vingine ambavyo vinaongoza mbio hiyo ya kumwania Feisal Abdallah Salum ni Simba Sports Club ya Tanzania, Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Hivyo ni vilabu viwili vikubwa ambavyo ukiachana na Yanga vyenyewe pia vinamhitaji Feisal Abdallah Salum Fei Toto, kiungo ambaye anafanya makubwa sana akiwa na Azam licha ya kwamba klabu yake haipigi hatua, lakini vile vile alifanya makubwa sana akiwa na Young Africans Sports Club. Tutegemea akirejea Feisal ama mambo yatakuwa tofauti, lakini mimi binafsi naona kabisa akirejea Azam FC msimu unaofuata. Kwa hiyo kama yanayosema yako kweli, basi Feisal atacheza Yanga msimu ujao. Mimi ni Adibili Gaston Dawala Kalori Msauzi. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ili tuongeze familia, familia izidi kuwa kubwa. Sasa ukisha subscribe usisahau kuweka notification za YouTube on ili kila nikiupload uwe wa kwanza kuona. Ukiwa wa kwanza kuona, maana yake utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa kupitia channel hii. Asante.